Jina langu naitwa Innocent Richard Simon. Nasoma kozi ya Electronics and Telecommunication, umeme na mawasiliano, katika chuo cha ufundi VETA Kigoma. Nimekuja kwenye haya maonyesho ya kimataifa ya biashara hapa Dar es Salaam na project yangu ya Military Security Robot. Nimekuja na hii project ya Military Security Robot kwa ajili ya kuonyesha namna gani kutokana kwa zangu niliyosoma nimeweza kudesign hiki kitu kinachoweza kusaidia kutatua changamoto za kiusalama. Hii ni mode ya kwanza ya robot ambayo inaweza ikasaidia kazi za doria, pia ikasaidia ukaguzi kwenye viwanja vya ndege pamoja na ukaguzi bandarini, kuzuia au kuruhusu vitu ambavyo ni hatari au vina umuhimu kutoka au kubaki, mfano madawa ya kulevya, vitu ambavyo ni hatari. Kwa hiyo inaweza ikazuia. Na pia huyu robot anaweza akasaidia kwenye kazi za doria ka mitaani. Kwa hiyo akatuma taarifa na signal kwenye kambi za kipolisi au kijeshi kabla athari ya uhalifu au vitendo vya kihalifu havijatokea, havijasababisha madhara. Kwa hiyo pia huyu robot anaweza akasaidia kwenye uwanja wa kivita kuweza kudetect ni sehemu gani kuna maadui, sehemu gani kumetegwa mabomu au milipuko ambayo inakuja kuleta athari kubwa kwa wanajeshi. Kwa hiyo kabla hayo mabomu na milipuko haijalipuka, huyo robot anatuma signal na taarifa kwenye kambi za kijeshi na vituo vya kijeshi. Hivyo wanajeshi wanakuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo kabla haijalipuka wanakuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo wanakuja na mbinu ambayo inakuwa ni bora zaidi, na hivyo anaweza kutatua hiyo changamoto kwa haraka. Kwa hiyo hii na pia huyu robot, kwa hiyo kutokana na kutuma hizo taarifa, kwanza anawafanya hao wanajeshi kuwa kwenye hali fulani ya usalama zaidi na kupunguza vifo ambavyo vingetokea endapo wasingepata hizo taarifa awali. Kwa mfano, huyu robot pia anaweza akasaidia kwenye hizo issue za usalama. Kwa hiyo wanajeshi wetu wakati vita vinapokuwa vinaendelea, wakaendelea kuwa na usalama fulani. Na pia kwa mfano nitaenda kumwendesha huyu robot. Hii ni mode ya kwanza ya huyu robot. Kwa hiyo ni kama ni model. Kwa hiyo nikipata vifaa vingine vikubwa naweza nikatengeneza kitu kikubwa kinachozidi hapa ambacho kinakuwa na teknolojia kubwa kuliko hiki. Kulingana na sasa hivi dunia inaendana na soko la sayansi na teknolojia kutengeneza vitu ambavyo ni artificial intelligence kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini naweza na naamini kuna watu wanaweza. Kwa hiyo tukishare ideas tunaweza tukatengeneza vitu vikubwa zaidi ya hivi. Na pia ninaweza nikatengeneza robot mbalimbali. Mfano robot naweza nikadesign robot miundo kama vipepeo, nikadesign robot miundo kama ndege kwa ajili ya mambo mbalimbali, mfano kama upelelezi. Pia naweza nikadesign hadi robot wa viwandani kwa ajili ya kufanya kazi tofauti tofauti. Kulingana na sasa hivi dunia inaangalia namna gani naweza kutengeneza vitu ambavyo ni artificial intelligence kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nina uwezo wa kudesign vitu kama hivyo. Ni robot ambaye ni model ya kwanza, alafu pia kwenye ni model ya kwanza ya huu robot. Kwa hiyo kinachofanyika, robot kama robot au teknolojia ya robot, kuna vifaa mbalimbali. Hapo naweza nikaweka step motor, naweza nikaweka Cameras. Unajua kamera inaweza ikapiga picha na ikarekodi ikatuma taarifa kwenye kambi za kijeshi kulingana na signal ambazo nakuwa nimezifunga na signal na frequency ambazo nakuwa nimezifunga kwenye robot wangu. Kwa hiyo huyu robot pia anaweza anaendeshwa kwa remote. Kama unavyoona hapa, hii ni remote ambayo inaweza kumcontrol huyu robot, kwa hiyo ukaweza kuangalia kitu chochote kinachoendelea sehemu husika bila wewe kuwepo. Robot naweza nimekwambia naweza nikadesign robot mbalimbali, mfano robot wa vipepeo na robot wakubwa kama hawa, kwa hiyo na robot wengine wa ndege. Kwa hiyo wanaweza wakawa ni wadogo wakatumika kwenye issue za upelelezi. Kwa hiyo wakaweza kupata taarifa zao kirahisi. Na pia kama huyu anaweza akasaidia kudetect sehemu gani ambapo kuna milipuko na vilipuzi au mbinu za maadui na kuonyesha maeneo ambapo maadui walipo. Kwa hiyo akasaidia kutuma taarifa kwa haraka kwenye kambi za kijeshi. Kwa hiyo hata wanajeshi wanavyokuja wanakuja na mbinu bora zaidi ya kuweza kukabiliana na hao maadui kabla hawajaleta athari kubwa. Pia huyu ni robot. Kulingana na vifaa nilivyovipata ndio maana unaona yuko hivi. Ila nikipata vifaa vingine ambavyo vina teknolojia nzuri, naweza nikatengeneza hadi robot akawa ana uwezo wa kupaa. Kwa hiyo sio mpaka anaweza akawa anatembea ardhini peke. Sio kwamba anaweza akawa anatembea ardhini peke yake, hapana. Anaweza akafikia kwenye viwango hadi vya kupaa, ndio. Kiwa najua tu naamka asubuhi, mchana au siku nzima naitumia kwenye hii kazi maalum, kazi moja. Siwezi kutumia miezi minne yote. Hiyo miezi minne inakuwa ni mingi. Kwa kuwa ninakuwa nina vifaa, kila kitu ninachokihitaji nakuwa naunganisha na tengeneza, ndio. Na pia baada ya kuwa nimekamilisha hii project ya robot, niliamua kudesign mfumo mwingine ambao unaweza ukasaidia ufundishaji wa masomo ya STEM. Tunapoongelea STEM maana yake ni Science, Technology, Engineering pamoja na Mathematics kwa vitendo zaidi badala ya nadharia peke yake. Baada ya kuona shuleni kumekuwepo na changamoto mbalimbali ya ufundishaji wa haya masomo kwa nadharia, kwa hiyo nikaamua kuja na model hii STEM Skills Training Model kwa ajili ya uwezeshaji wa ufundishaji wa haya masomo kwa vitendo zaidi shuleni. Mfano, hii ni model ya generator. Hii ni model ya generator nimedesign, inaonyesha ni namna gani umeme unazalishwa, namna gani umeme unasafirishwa, unafikia kwenye vituo vidogo vya kukuza au kupoza umeme, na baadaye unamfikia nani? Mtumiaji. Mtumiaji huyu anaweza akawa kiwanda, inaweza ikawa taasisi, inaweza ikawa shule na kadhalika. Kwa hiyo hapo mwanafunzi anaweza akajifunza mambo mbalimbali, mfano tabia za usumaku na namna gani sumaku inafanya kazi, motors na dynamo. Pia mwanafunzi hapa anaweza akajifunza namna gani ya kuunganisha sakiti sambamba, sakiti mfatano, sifa na tabia zake. Pia hapo mwanafunzi anaweza akajifunza namna gani mashine inafanya kazi, mashine tata na mashine rahisi, sifa na tabia zake. Pia akajifunza msuguano kwenye mashine au kwenye kitu kama kinavyokuwa kinafanya kazi. Kwa mfano nitaenda kuwasha mashine yangu hapa na utaona. Nitawasha hapa. Kwa hiyo nafikiri unaona umeme umezalishwa hapa kwenye hii modi ya generator, umesafirishwa, umefikia kwenye vituo vidogo vya kupoza na baadaye umefikia nani? Mtumiaji. Kwa hiyo hii ni modo. Kwa hiyo hii modo inaweza ikasaidia kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi badala ya nadharia peke yake, na hivyo kutengeneza uelewa mzuri, ndio, na pia ikawarahisishia walimu wasitumie nguvu kubwa wakati wanapokuwa wanafundisha haya masomo kwa mashuleni, na hivyo ikatengeneza mazingira rafiki kwa wanafunzi kuweza kufanya vizuri kwenye utendaji wao wa masomo. Asante.